Na station yetu nambari 1 inayomulika yale ambayo yanafanyika katika vijiji vyetu siku kwa siku, na yale ambayo yanahitajika kufanyika siku kwa siku, na pia yanahitaji msaada wako. Niko hapa na mama mmoja hapa ambaye tumeweza kutembelea asubuhi ya leo, na mama huyu ana shida ile ambayo inahitaji msaada wa Kenya ama msaada wa ndugu zetu wa Kisii, wale ambao wanaweza wakawafikia channel yetu na kupata yale ambayo tunaangazia kila siku. Niko na mama, na mama mwenyewe itabidi tukoroge kilugha yetu ya nyumbani kwa sababu mama nimepata kujua kwamba masomo yake hayakwenda mbali. Nitakwambia alifika class ngapi katika masomo yake. So hatutaweza kupiga lugha yetu ya Kiswahili, atatusamehe kidogo tupate kuongea lugha yetu ya Kegusii, lakini matatizo yale yako hapa nitaweza labda kutafsiri ama kuongea machache yale ambayo nitaweza kukujulisha kwamba ni nini haswa ambacho kimeweza kutuleta hapa. Mong'ina kibwakina amalitanake
Bwakire buya. Concepta Nyakara.
anga itori
Aiga tore Nyabworoba.
Nyabworoba. Okay. Naki family mwaka naro?
Omogaka naro, gaki agocha bwatia ekogoto.
Yes. Ngiago jokora. Iko kotawati. Okay. Naye
Na inche na egasi ya mogondo tu ngokora ebibarua.
ebibarua. Abana bali ngwate?
Abana mbatano.
Batano. Okay. Bose bali school?
Abande mbaragenda, mbare ororo abande bagoenda baserigwa bairana ase eng'encho ya obomigeku.
Yo bugingeku. Okay. I think ishidira ya masomo eh?
Eh.
Masomo kila sasa wewe.
Isato.
Kila siku. Ugategera?
Eh.
Masomo angete?
Oboremeru bwa nka nabarobwo ase narwete.
Okay. Lakini ngwate kusoma.
Eh.
Abana bamino wande basomete?
Mbaro basomete lakini mbachieti gokora buya, ase eng'encho ya oboremeru obwo, bokagera mbakora buya.
Okay. Igo bono ndeta yogete iti.
Aya.
Abandi isatu.
Isano igo mbachieti kogenda igoro mono.
Okay. Bono I think abana ba mbare school eh?
Mbare esukuru eh.
Yes. Mbaringa batari school.
Mbaro abake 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 korwa maega.
So yori siko kwa metanole.
Omwana okorokwa ng'a Geoffrey.
Geoffrey. Ng'aki ere ng'aki abere gosoma.
Mbono achagete tu.
Okay. Form 1 yale.
Yaya. Bono oyore form oyokorete form four nere ore isiko oyo oganeti rende agende college.
A college. Okay. So omwana twacha ko bwate clip kia rero no
Oyo okorete form four.
Yokorete form 4.
Eh.
Atagire kwenda college.
Atakeire kogenda college anyore B minor.
A B minor. Yeah, so mwana anyorete B minor. Ng'a ya akorete kuru?
Akorete korwa Nyaisa.
Nyaisa. Okay, bwana college naki kwenda?
Atakeire kogenda Nyahururu.
Nyahururu College. Nkiago gosoma?
Agochi gosomera medical nursing.
Medical nursing. Igo bono muna togokwana omwana ni sikari.
Isikari.
Tana kogenda ande.
Tana kogenda.
Tobwati njira.
Nchera teiyo pi. Aya.
Ekogote yakora tene yaye gose niki barua.
Ekibarua akogenda oegwe amagena bwatie ekogoto, orete omotoriro totwari.
Yes. Njiana goisana.
Nchiana goisana.
Alafu nichiwezene ngoigo mwana yatakeire college. Oyu mosoki oyu moino.
Elibu 200,000.
200,000. Amanye go so college. Okay. Aye konyore chinde.
Tindanyora chinde nonya. Etwakora omochango chikaba 30. 30 echi bono ndoche ng'a nchikomokonya.
Nchigocha komokonya.
Nonya na amafasi aye okata nchigoisana.
Bono ogosaba kwangoroke.
Ogosaba kwane ngosaba eserikali esoe gati, esoanane rigere nkonye.
Yes. N'abantu bamina ekenyoro n'abantu bande baturugirete.
Bonsi basoanane. Ase eng'encho timbwati matumaini.
Okay. Lakini abwate ogosemeria ase amasomo y'omwana oyo.
Ogosemeria nimbwate ng'a Nyasaye nakore egekone asome.
Ekiara ngwasomete.
Bono gaki ere ganchire gosoma ntagete asome.
Yes. Ya basi mpenzi mtazamaji, anaitwa Brodeni Sonyamo na tuko hapa maeneo ya Manga Nyabworoba. Tumekuja kuangazia kesi kimoja ambacho kuna mwanafunzi aliweza kufanya vizuri sana akapata P minor, lakini ikawa kwamba hajapata pesa kuingia katika college. At times tunampigia masomo debe kwa sababu tunajua kwamba masomo ndo taa, masomo ndo nguzo, masomo ndo kila kitu. Mtoto akisoma unakuta hata community Peke yake inapona, kwa sababu kupitia kwa masomo yake akikuwa engineer atatengeza barabara, akipata hela ataweka stima, akipata pesa atasaidia wazazi. Na kipindi kama hichi ambacho tunatafuta pesa, mtu ambaye ana pesa, kwa sababu huu ujumbe tunaweka kwa wale watu ambao Mungu amebariki, Mungu amewainua na wanaweza wakasapoti mtu. So if we have a lot of people in the society ambao Mungu amewawezesha wako na hela, hatutapata matatizo, kwa sababu mtu akisikia kilipo kama hichi ambacho tumeweka na labda yeye kuna shilingi 100, 200, ataweza katuma ili kuchangia mtoto huyu apate kwenda katika college aje kusaidia siku zijazo. Kwa hivyo apili yetu iko hapa, ama ombi letu liko hapa, ni kwamba ni kuomba wale watu ambao wako pale nje, kama kuna shirika ama kama kuna wapendwa wetu ambao mnatutazama na kusema kwamba sisi tunapigia masomo kipaumbele, mweze kutusaidia ili mtoto huyo apate kuingia college aje kusaidia kisasi ambacho ni cha kesho. Kwa hivyo mambo haya tunayofanya pindi ambapo tunapoitiwa kwamba kuna mara ambapo hitaji lipo, tunafika pale na kuweka mambo haya wazi. Hatujui kwamba ni nani anatutazama kwa sasa, lakini tuna imani kwamba kuna mtu mahali ambaye anaweza akatusaidia kwa njia yote ile ili tuweze kupeleka mwanafunzi ama mtoto huyu shule college aje kusaidia siku zijazo. Mami, kabla nipate kuongea na kijana ama msichana huyo, nataka nipate namba ya simu. Uko na simu? Namba yako ni
07 14 68 36 27.
07 14 68 36 27. Ni simu ya kuingia kwa mtandao ama ni ya kumulika wezi hapa nyumbani?
Ni ya mtandao.
Ni ya mtandao. Kwa hivyo uko WhatsApp,
Sina WhatsApp.
uko Facebook, uko Twitter?
Ni hii ndogo. Sina ile kubwa.
Safi basi. Mami ako na hiyo simu ya kumulika tu ng'ombe hapa na wezi nyumbani, simu ndogo. Namba yake ndio hiyo ya simu, nitaiweza kuipachika tu hapo ili tuweze kuona kama tutaweza kusaidiana. Wacha niongee na mwanafunzi mami, na tunajua kwamba Mungu atatenda muujiza wake.
Amen.
Hapana.
Majina unaitwaje?
Naitwa Valencia Gichana tu.
Valencia. Kwa nini unaitwa jina la Kisungu?
Ndivyo wazazi wangu walipendelea niitwe hivyo.
Kwa hivyo sio umejipandika.
Hapana.
Okay. Umefanya toka shule gani?
Nimefanya toka shule inaitwa Nyaisamanga.
Nyaisamanga. Ni shule ya bweni?
Yes, day. Hapana. Ni day school.
Vipi kwamba uliweza kumanage kupata alama kama hiyo? Ni secret ni gani?
Hakika ni
Kwa sababu naona kama umetoka kwenye mazingira ambayo yako chini sana. Ulifanyaje mpaka ukaweza kuscore alama nzuri?
kusema kweli ni kujituma, kutia bidii katika masomoni.
Aha. Yes.
Hivi kwamba unaona natoka familia kama hii, wakati mwingine inabidi tunajituma pale shuleni, tunafanya bidii, hatulali, tunafanya ili tuepuke
Aha. Aha. Yes. Mambo na umaskini. Okay. Na babaka ni mtu wa kutengeza mawe ama kokoto. At times do you help him?
Hiyo ndio kazi huwa tunafanya hapa. Ikiwa weekendi, wakati namaliza sabato yangu Sunday, huwa naenda napiga kokoto ili napata hata sabuni ya kuosha nguo, maybe uniform, na hata kusaidia wazazi nyumbani.
Okay. Uh-huh. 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 Mhm.
Maybe nikipata 100 natoa 50 na jishughulikia mimi, 50 nampa wazazi ili tununue hata chakula.
Mhm. Okay.
Ndio maisha hapa.
Okay. Are you the first one? Mm.
Hamna, kuna ndugu zangu wawili nyuma.
Uh-huh. Wako wapi?
Wako tu ni vibarua vibarua wanatafuta kwa sababu hawakuendelea masomo yao walipofika darasa la 8, pesa zilikosa.
Uh-huh. Uh-huh.
Ndugu yangu mkubwa akaacha shule kwa sababu ya pesa.
Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Dada yangu pia akafika form 1 pia zikashindikana, akaacha shule.
Mhm. Mhm.
Wakaanza kunitafutia mimi watatu ili mimi nami nisije nikaacha, niendelee na masomo yangu.
Mhm. Okay. So tuseme kwamba wewe mwenye kufika mahali ambapo umefika ni project ya familia, kwamba umeungana mikono kuhakikisha kwamba umesoma kwenda mbele.
Naam.
Okay. Sasa umesema kwamba kwenye college unaenda kusomea nini?
Kwenye college naenda kufanya community health nursing.
Mhm. Okay. Mbona ukachagua hii?
Nasoma. Kusema kweli tangu utotoni nahisi kana kwamba nami naweza nikakuwa daktari, naweza nikatibu wanakijiji wangu ambao ukijaribu kufuatilia hapa kwa kijiji chetu madaktari ni wachache sana ama hamna kabisa.
Mhm. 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 Yes. Mhm. Mhm.
Sasa mimi naona kwa hiki kijiji nami nikiwa daktari naweza nikasaidia sana, naweza nikasaidia akina mama wenye wamekuwa wazee na watu wengi katika hili eneo letu, na ndio maana nikaonelea na niwe daktari niweze kuja kusaidia hata familia.
Yes. Okay. Okay, that's fine. That's fine. Sasa kwa wale ambao wanatutazama kwa sasa, Kweli hapa ni ombi tunaweka kwamba if there is anybody ambaye anaweza kukusaidia, akaweza akatuma msaada wake kwa hiyo namba ya mama ambayo tushapeana. Ni nini ambacho ungependa kuwasihi waweze kukufanyia ili uone kama ndoto yako itaweza kutimia?
Ombi langu kwa wale ambao wanatutazama hivi sasa ni kwamba kwa moyo wa kupenda ama moyo wa kutoa waweze kunisaidia. Manake nimepata barua yangu kutoka shule ya Nyahururu ambayo fees ni kubwa sana, ambayo ningependa sana waingilie kati wanisaidie ili niweze kufanya masomo yangu, kwa sababu hatuna mbele wala nyuma.
Okay.
Hatuna marafiki ama familia yetu iko chini sana kusema kweli, kwa sababu ukiona babangu anapiga kokoto pale, ni vigumu sana kupata fedha ya kumpeleka shule chuo kikuu.
iko chini, Okay.
Naam, sasa kwa kupenda tu wajaribu tu wanitolee kitu at least na mimi nikuje kuwa mtu wa maana katika jamii ya kesho.
Okay.
Hilo ndilo ombi langu.
Okay, that's fine. Basi mpenzi mtazamaji, ndo ombi la kijana aweze kupata msaada. Akipata msaada is promising that he wanna do well in the society. Atakuwa daktari, ataweza kutibu watu wetu na ataweza kusaidia kule ambako na yeye pia ataweza. So ombi ni ile kwamba chochote kile, they need around 200,000, but I know hakuna mtu ambaye ako na pesa ambaye ameweka nyumbani, but I know kwamba ni kujinyima. If you can send anything, ikuwe 1,000, 2,000, anything you can be able to send, I know itakuwa pesa ya maana sana ya kuwawezesha wao kumpeleka mwanao shule ama college asome aje kusaidia kesho. Unaona wengine wamejinyima, wamesema kwamba wacha tutafutie huyu, kama sisi tulishindwa, ndugu na dada, wazazi wote wamesaidia kusema kwamba wacha tufukishe mtu mmoja tu katika mji wetu, na huyu ndiye labda atakayekuja kutusaidia kesho. So it has been a long journey, a tough journey, but I know mahala ambapo wamefika Mungu atawasaidia. Kupitia kwa msaada wako kidogo ule ambao utaweza kutuma, I know familia hii labda itaona mwangaza katika mji huu wao. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba popote pale ulipo na utatazama na kwamba unaweza ukasaidia familia hii kuweza kupata tena matumaini, uweza kutuma chochote kile ambacho utaweza kwenye namba ya simu ya ambayo iko hapo ni ya mama, tafadhali, ili tupate kusaidia familia kuna ambako tutaweza. Ukitoa pesa yako kumsaidia mtu, jua kwamba hujapoteza, kwa sababu Mungu anafurahia wakati ambapo tuna mahusiano mazuri, tunasaidiana sisi kwa sisi. Kwa hivyo ukiona kwamba umetoa, usihesabu hasara, hesabu faida, maana najua kwamba Mungu ataweza kukuongezea zaidi. Zaidi ya yote nakwambia kwamba endelea kutazama channel yetu ya Mwamogusii TV kwa Mwamogusii, nakwambia kwamba hapa ndipo ambako tunakupasha yale ambayo yako ndani na nje siku kwa siku. Kwa hivyo unapoipata namba hiyo, tuma kitu. Tena unaweza ukawaombea pia, waombee Mungu afungue njia, ikiwa kwamba atapata hela kidogo apate kuingia pale masomo. Mungu afungue njia zaidi hadi wakati ambapo atamaliza na atapata kazi. Najua kwamba it will be a benefit for this community. So wacha tukuage, tuonane wakati mwingine majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.